Jambo na Vijambo. Jambo na Vijambo.
My young brother,
Eh, kaka.
I'm back from Russia.
Nakubali, nakubali.
Nimerudi kusoma mdogo wangu. Elimu ni ngumu na nimeisoma kweli. Lakini nimekubali, nimepata kazi ya ufanyaji wa jeshini. Japokuwa naishi Tanzania, lakini nafanya kazi Russia.
Ah, wamekuchukua kabisa moja kwa moja.
Yes. Yeah, na sasa hivi kakako, mshukuru Mungu. Pesa ninayo.
Nakubali.
Nimekuagizia, nimeagiza kwa zahari ya 16 na wewe zako mbili.
Haria 16.
Zako mbili.
Ah. Shukrani bro. Da, si safi sana. Kweli damu nzito bwana. Yaani hapo kaka nitang'oa. Chumba atanikoma. Ah. Sasa kaka, songeni pata moja tu, mbili zote za nini hizo mimi?
No, don't talk like that. This 2021, my young brother. Nataka hiyo, sitaki kuombaomba hela. Nimejaribu kukutafutia japo hata kijimtaji. Naona hizi hali ya mbili kama hela kahawa tu mdogo wangu. Yes. Hiyo moja utakuwa unafanya tax.
Ah.
Unajua sasa hivi mji wote uko UDOM na mabosi wote wako UDOM, mawaziri wote wako UDOM.
Yeah. Yeah.
Hawajapanda hali ya automatically. Hali anayekuletea mimi mdogo wangu sifa zake mbili. Kwanza hata kama inaisha mafuta na button.
Button.
Unabonyeza umeme unajichaji unakwenda kilomita 7 kutafuta sheri. Pili automatically. Sawa. Hizo ni hali ya ukiwa nayo moja una drive, moja huku una nani unachukua pesa. Kwa kakako uniombeombi hela.
Hali ya mbili mimi moja kafanya taxi kweli, hali nafanya taxi.
Mdogo wangu, mdogo wangu, mdogo wangu, life is changes. Anytime la maisha yanabadilika. Sawa?
Haya.
Isitoshe hiyo area moja utaifanya tax moja utatembelea. Any place you need you go, you'll go.
Basi mimi nasubiri kwa hapo kaka.
Mimi mwenyewe binafsi nimeongea na wale kampuni ya Titanic. Hapa poto pasue hapa uniwekee maji. Napenda kutembea juu ya maji.
Mbona unataka kufanya laana wewe?
Tena sio ndogo.
Utarogwa.
Mimi sitaki tufanane.
No.
I don't like it to anybody you see like me the same.
Kwa nini sasa weke hapa meli na maji?
Nataka nitengeneze hapa hoteli kubwa yenye rosheni 165. Juu nimeongea na Francis Wova waje kuniwekea bahari juu. Meli zio zinatembea kwa sababu binadamu wengi wana hamu ya kuona pangaboi ya meli. Nimesemaje?
Binadamu wengi wana hamu ya kuona panga boi la meli.
Correct. Sasa nikiweka mule katika hoteli yangu wakiangalia juu wanaiona bu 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 bu.
Kweli.
Sijui umeelewa? Hapo na mimi of course nitakuwa nimetengeneza jina. Mimi sitaki kama Bill Gates kutumia mitandao kutaka hela za maskini. Mimi nataka nipate hela ya matajiri. Kuingia humo katika hoteli yangu hiyo sio kitu kidogo. Nimetafuta eneo Kunduchi nimekosa.
Nimekubali. Yaani ni salama dada kwema.
So don't worry about that.
Wema.
Haya tupo bana, karibu.
Haya, asante.
Eh?
Dada, samahani kidogo. Dada tena.
Nini?
Rasha, tulia kwanza.
Kaka. Atabaa huyu naye huyu.
Vipi dada?
Safi.
Kwema.
Kwema.
Samahani dada. Kwa majina naitwa King Khan. Mimi ndio rais wa Temeke yote, Mtoni kwa Azizi Ali kote mimi ndio mwenyewe. Kwa hiyo nisipoteze sana muda dadangu. Kilichonileta hapa kwa kweli ni love, upendo tu. Nakupenda sana.
Asante kakangu.
Hebu naomba unisikize kidogo, samahani kidogo. Unajua kwenye maisha kuna kitu kinaitwa love. Love ni herufi 4 tu ambazo zinakamilisha upendo. L maana yake ni Lena. Hakuna dereva mzuri kwenye mapenzi, wote wameharibikiana. Mimi nimekuweka moyoni. Pili, O. O maana yake ni organization, yani watu wote wapo katika muunganiko wa kimapenzi. Kila siku wanaharibikiana, wanapigana, wanatendeana, wanakashifiana. Sawa? Lakini mimi sikufanyi wewe kuwa katika hilo group. Kuna kitu kinaitwa V, vengeance. Watu wanaishi kwa kisasi kwenye mapenzi. Kwa hiyo hii vengeance kwenye kisasi kwenye mapenzi haikufai. Mwisho kuna kitu kinaitwa E, kwa Kiswahili E, manake empty. Kuna watu wengi kwenye mapenzi wamekosa upendo. Lakini mimi nitakupatia happy furaha. Nitakupa HAAPY, happy, yani manake furaha. Sawa. Kwa hiyo na nitakubadilisha jina, nitakuita Regi. Sasa unasemaje?
Kwa unamaanisha nini?
Nakupenda mpenzi wangu. Mimi ni kwako, nimekufa.
Asante kakangu.
Dada, dada, haya maisha tu. Usijifanye hivyo kwa uzuri. Unashinda shinda kwa waganga kila siku huko. Wewe unafikiri kwa waganga unapata nini wewe? Unapata nini kwa waganga huko? Mwanamke nyewe umekomaa miguu kama mishiko ya jeneza, unalingalinga. Hayo mambo yashapitwa na wakati hayo. Sura kama umesonywa bwana. Wewe mtu gani upo upo tu wewe? Umekuwa kama mshiko wa jeneza, mwanamke umeshupaa. Mimi mwenyewe niko na kuenjoy tu.
Wanawake manyinyi mmeleta tabu hapa mjini. Bora hata mngekufa. Hebu njoo bwana.
Naam.
Sura kama umesonywa bwana. Wewe unalika unaitwa na tajiri. Dunia nzima inanifahamu who that me. Who I am I?
Kwani kaka, unanitukana mimi nimekufanya nini ndugu yangu?
Nikufanya nini nakwambia ukweli? Mjane kama nyinyi ndo mnapigwa nyinyi, nyinyi ndo mnabakwa nyinyi, mnalinga sana mpaka mnapitiliza. Hiyo asali yenyewe tamu lakini ina sumu ndani yake. Angalia mambo ya ajabu ajabu, ajabu ajabu.
Unasemaje?
Unasema nini utanifanya nini wewe? Au unataka kupasuka saizi?
Ndio unitukane?
Ndio, kwani nimetukana nimekwambia kweli? Nyinyi ndo mnabakwa nyinyi ovyo ovyo, watu wanakuwa wanakutakia afu mnalinga.
Nini?
Ndio, nini nini? Nini?
Hivi unanichukuliaje kwanza?
Wewe mwenyewe mimi unanichukuliaje kwanza? Huyu msikilize huyu atakuta ajabu ajabu huyu. Wewe shori vipi wewe?
Kwa hiyo wewe muda wote mimi nimenyamaza kimya, eh? Unanichukulia mimi mjinga, si ndio? Eh?
Kwa hiyo nataka tupigane?
Ndio nakuuliza. Kwa hiyo mtu akikunyamazia kimya unajua basi huyu anafaa kutukana muda wote, unaweza kumchezea kwa kumtukana, si ndivyo?
Bana. Leo mimi ndo ninakwenda jela. Mimi siwezi kuvumilia mambo ya kipumbavu kama haya.
Sawa. Na mimi ndo nawahitaji watu kama nyinyi niwafunze adabu. Yaani watu kama nyinyi mimi ndo nawahitaji. Huwezi kumtukana mtu bila sababu. Wewe endelea kutukana. Ehe, tukana. Tukana.
Shamunya hapa sasa.
Ah, tukana nini?
Kuna vitu vingine unajua huwezi kutumia sana hasira. Yaani kama kuna kitu kinakusukuma moyoni, yani kisha kijinga jinga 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 jinga. Sijui kwa nini. Unajua mimi naumwa.
Unauma nini?
Mimi naumwa mafua. Ndugu yangu yule pale Taila yule. Umemwona yule? Sasa yule anatumia vidonge vya mbandandu vile vya kumeza afu unashupa. Sasa kwenye vidonge vimefanana vyangu mimi Pliton, si ndio mimi ndio nimevimeza vile. Naona kama akili yangu inakimbia kama gari ya wagonjwa isimami. Yaani ipo ipo tu.
Unasemaje kaka?
Ngoja kwanza, sitafutie matatizo. Nitafutie matatizo.
Wewe unamwambia nini?
Namwambia asinekee vidonge kama kipumbavu kama hivyo.
Kwanza huwezi kuongea na mimi huko umesimama, mkaa chini, piga magoti, piga magoti. Ehe.
Basi ndio hivyo kama tulivyozungumza.
Tupo. Luka kichwa chula kwanza.
Eh?
Luka kichwa chula. Dada. Luka kichwa chula. Na wewe njoo. Njoo eh.
Njoo msikilize sister.
Njoo.
Ngoja nikachukua vidonge vyangu.
Sasa kimba.
Aya, twende twende. Luka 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 luka. Ehe. Endelea kuruka luka.
Ah, mdomo koma we.
Luka, angalia kule. Kipindi hiko na luka, unaangalia kule.
Huko.
Usigeuke nyuma.
Ndio.
Luka luka ukiangalia kule, imba nyimbo. Jua literemke. Imba.
Jua lile literemke mama. Ay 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 ay.
Kwa nguvu.
Jua lile literemke mama. Ay ay.
Kwa nguvu.
Nalo ndo naimba hivi dada we. Jua lile literemke mama. Ay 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 ay. Jua lile literemke mama. Ay ay. Mimi nimechoka, mimi nipige niwe mimi mapaja ananiuma bwana. Ah. Umri wa kurukaruka bwana. Ah, kweli yule kama anakayayuka. Ah. Mdomo koma wewe vya barabarani vya kia Mungu. Ah. Mdogo wangu ngopla sangeni cheka namna cha Russia, hamna cha kwenda wapi ya kia Mungu. Ah, Mungu, nakushukuru Mungu. Nikatafuta mengine hapa karudi na mbwa.
Jambo na Vijambo kila Alhamis saa 3 kamili usiku na marudio kila Ijumaa saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV.